Akiongea sambamba na kikao cha maseneta cha kujifahamisha na shughuli zao, Ndung'u alitoa wito kwa wabunge ambao pia wanasubiri mgao wa pesa za ustawi, wabunge wakisikitishwa na kucheleweshwa kwa pesa hizo na kutatiza shughuli za kufadhili wanafunzi kutoka kwa jamii za mapato ya chini.
Most of the measures that were picked up, like for example, I have talked about the value chain approach in terms of resource allocation. It's also to make sure that you allocate resources where it is going to be more impactful.
Ndung'u aliongeza kuwa swala hilo litajadiliwa kwa kina katika mkutano unaoendelea wa magavana, waziri huyu akisema serikali itahakikisha mfumo wa bottom up unafaulu licha ya changamoto kadhaa za kiuchumi zinazoikumba nchi hii wakati huu.
What we are trying to do is to look at varieties of solutions. It's not one solution, diverse solutions. Government cannot be the only supplier of the investments. We also have to ignite private sector. By the way, once we ignite the private sector, we are actually going to be encouraging the growth poles to actually move in that direction.
Kuhusu Hustler Fund, Waziri Ndung'u alisema Wakenya wengi wa mapato ya chini wanaendelea kunufaika kwa sababu takwimu zimeonyesha kwamba wengi wa mahasla wanachukua pesa hizo kujiendeleza kwa njia moja au nyingine.
By the way, when we talked about Hustler Fund, we were talking about you need credit because you have no savings, isn't it? But if you have savings and credit, you can accelerate your own capital asset accumulation. So for me, I would say that once it is practically possible, we should start with NSSF deductions because it has now been cleared. So for me, it's going to be, it's urgent. Look at how many years we have spent.
Baadhi ya magavana wameonya kwamba huduma za matibabu ni mojawapo wa sekta zitakazoathirika kutokana na ukosefu wa pesa, wakitaka mgao wa shilingi bilioni 425, lakini Wizara ya Fedha imesema itatoa shilingi bilioni 370 zikiwa na upungufu wa shilingi bilioni 55 zinazoitishwa na magavana. Mwenyekiti wa kamati ya fedha katika baraza la magavana nchini Ali Roba alisema wanachama wa kamati hiyo wana jukumu la kuamua kiwango cha pesa wanazohitaji kulingana na mahitaji ya kaunti.
We will have beehive of activities as a committee, and that is what we have come to get our planning in order. And apart from that, we also engaging with key stakeholders like National Treasury, because our functions involve also oversighting the National Treasury, CRA, among others.
Fredrick Wambua, Undugu TV.